Mezani mwetu tumefikiwa na taarifa mpya kuhusu Dokta au Padri Kitima kuchukuliwa hatua za kisheria. Hii ni Mseto Media, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Siku kadhaa kule nyuma tulimsikia Padri Kitima ambaye yeye ni katibu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, yaani TEC, akielezea juu ya tukio lake la kushambuliwa lilivyotokeaga, ambapo kama tunakumbuka Padri Kitima alishambuliwa baada ya kutoka kwenye kikao kule eneo la kanisa na kupigwa na kitu kizito kichwani na kupoteza fahamu, lakini juhudi za madaktari na kanisa zikamfanya akawa tena hai, ambapo alisema dakika chache kabla hajashambuliwa umeme nao ulizimwa kote ghafla, kisha ndipo shambulio dhidi yake likatokea kwa kupigwa na kitu hicho chenye kizito kichwani. Padri Kitima alisema swala la umeme kuzimwa na yeye kushambuliwa lilimwachia maswali mengi, akijiuliza je, na TANESCO nao wanahusika? Ambapo alimaliza kwa kusema mpaka sasa polisi bado hawajatoa taarifa ya waliohusika kwenye tukio la kutaka kumuua na hajajua pia sababu ni nini.
Mimi hali yangu bado naendelea kupambana na hali yangu, sina tatizo. Yapo yanatokea, ukishavuliwa umevuliwa, ukivuliwa kwenye ubongo matatizo yataisha mapema. Lakini nategemea Mungu ni mwema na maisha yangu kwa ajili ya Mungu, ameniumba kwa ajili yake na niko kwa ajili yake. Basi tuendelee kutumikia nchi yetu. Uzalendo uko pale pale na sitarudi nyuma. Nilimwambia huyu mwandishi mwingine kwamba nitaongeza zaidi ujuzi na nimeuongeza kweli kweli. Ujuzi wa kufanya kazi zangu hizi za kuongea nimeongeza kweli kweli. Ndio maana sasa hivi naweza nikawaambia scenario wasiojulikana kumbe ilianza hapa. Zilianza mwanzoni kwa sizijui, hii baadaye hawa waliokuja kunivamia. Kwanza wanazima umeme, TANESCO inazima umeme ili ni wao. Hizi mbinu hizi mbona kama zinakamatwa hivi? Walikuja kwenye hospitali nikataa kuongea kabisa na watu.
Sasa kufuatia hilo, masaa kadhaa mbeleni akaongea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Chalamila, ambaye yeye alisema alizisikia kauli za Padri Kitima na ameshangaa padri kulitaja shirika la umeme TANESCO kwamba lilihusika kwa sababu umeme ulizimwa then ndo tukio likatokea. Chalamila akasema ameongea na TANESCO na kuwataka wachukulie swala hilo kwa ukubwa na hata kuchukua sheria juu ya hilo. Hebu tumsikilize hapa RC Chalamila.
Juzi nilikuwa pia namsikiliza Dr. Nilikuwa namsikiliza Dr. Kitima, Padre Kitima. Kwanza niweke interest. Padre Kitima mimi kwangu ni boss. Ndiye aliyeniajiri chuo cha St. Augustine, mimi nikiwa assistant lecturer. Na pia ni kiongozi wetu wa kiroho. Mimi ni Mkristo Mkatoliki. Na katika Ukristo wangu Katoliki huwa pia nina uwezo pia kuweza kuangalia mambo kiroho pia, kwa sababu pia nasali na huwa pia na confess. Kwa juzi katika statement pia nilikuwa nasikiliza, na ambayo hapa pia imetamkwa hapa katika ule waraka imetamkwa kwamba askari wa jeshi la polisi walikuwa wanakwenda kwenye hospitali ya dini ya Katoliki kuzuia watu wasipate matibabu. Sasa hili nalo ni moja ya mambo ambayo ninyi wahariri na watu wengine vile vile tunakaa pia kusemezana kwamba polisi hawa wanalinda huku amani, alafu muda huo wanatoka kwenda hospitali kwenda kusema msitibu hawa. Mimi nadhani tunaweza kuwa na hoja nzuri sana ya kuisaidia serikali, lakini kamwe tusipresent hoja kwa miemuko.
Present hoja kwa mihemko. Unaweza kuwa na hoja nzuri sana, nzuri mno, nzuri sana, lakini hoja, yani tusipitilize sana, tukahamisha hoja ya msingi ya kulihudumia na kuliponya taifa ikawa ni hoja ya harakati. Niliwahi kwenye kikao kimoja cha dini niliwahi kuzungumza siku moja kwamba mimi ninavyomuona kiongozi wangu wa dini, ninavyobendi namna hii kumsalimia kiongozi wangu wa dini, ninavyosema, ninavyofanya hivi, sifanyi hivi kwa sababu namuona yule kiongozi wa dini on himself. Nafanya vile kwa sababu naiona taswira kwangu mimi Mkristo, naiona taswira ya Yesu Kristo kwake yeye. Nimewaambia hapo ndani kwamba pia nikaona maelezo yale yameenda mbali zaidi kwamba TANESCO walizima umeme kuconspire na wahalifu waliotaka kumuua au waliomdhuru. Hii ni allegation kubwa sana. TANESCO ya taifa izimwe, umeme usiwepo, ili hilo liweze kutokea. Kwa hiyo nimewaambia wenzangu wa TANESCO waliangalie pia kwa haraka, walichukue kama jambo kubwa sana la kisheria, walichukue kama jambo zito linaloweza pia kwenda kwenye mjadala katika jicho jingine. Waangalie hii kitu imekaaje. Je, ni kweli kuna vijana wetu? Kwa hiyo nimewaambia wenzangu wa TANESCO waliangalie pia kwa haraka, walichukue kama jambo kubwa sana la kisheria, walichukue kama jambo zito linaloweza pia kwenda kwenye mjadala katika jicho jingine. Waangalie hii kitu imekaaje. Je, ni kweli kuna vijana wetu?
Afadhali nikata naendelea vizuri kwa afya, lakini sasa tunajua alitekwa sasa, juzi tena ametekwa huyu mwanafunzi wa usista. Ni kutupa ujumbe. Sisi tunajua hizo ni mbinu zilitumiwa, nimewambia ni mbinu zilitumiwa na kina Hitler kutumia kikosi kinachoitwa wasiojulikana. Ni mbinu zilishatumika miaka kabla ya vita vya pili vya dunia. Mussolini alitumia hiyo, Mkatoliki mwenzetu pia alitumia kwa miaka 21 Mussolini alifanya. Ya kikosi chake kwa kinaitwa SEKA, CEKA. Mimi hali yangu bado naendelea kupambana na hali yangu, sina tatizo yapo yametokea. Ukishadhuriwa umedhuriwa, kudhuriwa kwenye ubongo matatizo yataisha mapema. Lakini nategemea Mungu ni mwema na maisha yangu ni kwa ajili ya Mungu, ameniumba kwa ajili yake na niko kwa ajili yake. Basi tuendelee kutumikia nchi yetu. Uzalendo uko pale pale na sitarudi nyuma. Nilimwambia huyu mwandishi mwingine kwamba nitaongeza zaidi ujuzi na nimeuongeza kweli kweli. Ujuzi wa kufanya kazi zangu hizi za kuongea nimeongeza kweli kweli. Ndio maana sasa hivi naweza nikawaambia scenario wasiojulikana kumbe haijaanza hapa. Zilianza mwanzoni kwa sizijui, ki baadaye nikazi hawa waliokuja kunivamia. Kwanza wanazima umeme, TANESCO inazima umeme ili ni wao. Sasa hizi mbinu hizi mbona kama zina kamkakati kamepangwa hivi? Walikuja kuniona hospitali, nikataa kuongea kabisa na watu wote wanaohusika na upelelezi, sijui uchunguzi, ambaye sitaki kuongea, niache mimi nimekuja kutibiwa. Baadaye nilikuja kuongea nao nilipotoka hospitalini. Kwa hiyo mimi naendelea vizuri, namshukuru Mungu na nitaendelea kufanya kazi kama kawaida, sitarudi nyuma. Lakini nchi tunaiharibu tusipoondoa huu uchafu ulioingia wa kudhani tutanyosha watu kwa kuua, tutaharibu nchi vibaya mno. Na huwezi kushindana na vijana ukashinda. Naomba hilo serikali ijue.
Sasa mtazamaji wangu, kufuatia hilo, wengi wamesema huenda muda wowote tukasikia Padri Kitima amechukuliwa ama kuitwa na vyombo vya ulinzi na usalama ili kwenda kujibu juu ya hilo, kwani mkuu wa mkoa tayari amesema ameviagiza vyombo vya TANESCO kuchukulia suala hilo kwa ukubwa ama kuchukua sheria. Je, nini maoni yako juu ya hili? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media, hakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa nzito na za ndani kama hizi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.